Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wasahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ambara watukufu wa NADUA Online TV, tukiendelea katika khawasi juu ya kuzungumzia Suratul Bayyina ambayo tulizungumza kidogo, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina mpaka mwisho. Hii sura na yao ni miongoni mwa sura ambayo nimetoka kuzungumza katika namba moja yake, naomba uifuatilie kama hujaipata. Ni sura yenye miujiza mingi. Nilifundisha katika upande wa kubatilisha uchawi na nikafundisha juu kama mwanamke mwenye allergy akipata ujauzito anachukia chakula chochote, anamchukia mwenzie, anachukia mambo mbalimbali, anakuwa mtu mwenye visirani visivyo na sababu. Lakini muda mwingine kujikuta hata hiyo mimba yake inamuendesha katika magonjwa na matatizo mbalimbali. Lakini sasa leo tunakwenda katika namna kwa kufunga kauli ya mtu au kufunga jambo lote la mtu ama kufunga kesi ya mtu yeyote. Umepata kesi ama una kesi au umeletewa kesi au una mtu amekwambia bwana, mimi na kesi fulani fulani, unataka kuifunga hiyo kesi au unataka kuimaliza hiyo kesi. Nini nitakufanya siku ya Jumamosi? Tafuta zafarani yako au hata kama maka peni au peni nyekundu, andika hiyo surati Bayyina yote, yani lam yakuni ladhina kafaru mpaka mwisho. Lakini unapoandika uandike sehemu ikiwa ya siri, yani kwa mfano kama siku ya Jumamosi unakaa sehemu ambayo wewe mwenyewe utakuwepo, au labda kama atakuwa na yule mwenyewe ambao huyo mwenye changamoto au mwenye hiyo kesi, basi unaweza kukaa naye, lakini haipendezi ukaandika sehemu ya nje au sehemu ya watu. Ukishamaliza tu kuiandika hiyo sura yako yote, pale chini utaweka manuizi yako. Sawa sawa. Kwa mfano unafunga kesi fulani, unaandika yule mtu ambaye unafanya naye kesi pamoja na jina ile ya kesi. Lakini kama utaweza, kama utapata na namba ya faili ya kesi, unaweza ukaliandikia pale pale chini, kisha utaifusha na ubani shari. Kwa mfano unaweza ukachukua metasaida, ukachukua rititi, ukachukua muru, ukachukua na shubiri, karafuu. Yaani hizo zote nilizozungumza, ukipata moja, ukipata mbili, ukipata tatu, ukipata zote, haina shida kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza kuandika hapo, nenda baina ya kaburi na kaburi, utakwenda kuiweka kwa nia yako kwamba hapa ndio sehemu ya kwenda kumaliza sifa za watu, hapa ndio sehemu ya kwenda kumaliza vyeo vya watu, hapa ndio sehemu ya kwenda kumaliza jambo lolote likifika hapa halirudi tena. Kwa hiyo mimi hapa nimeleta kesi yangu hii, nimedhulumiwa huku, nimefanywa ubaya huu, nimefanywa hiki, nimefanywa kile. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kuanzia leo naomba ili jambo lisizungumzwe tena, ili jambo lisisikike tena, ili jambo lisaulike kama walivyosaulika watu walikuja hapa. Walikuwa na vyeo vyao, walikuwa na cheo chao, wengine walikuwa na mali zao, walikuwa na maisha yao, walikuwa wakisifika kwa huku na kule. Lakini kuanzia muda huu hawa wote hapa hawawezi kusikika na hawawezi tena kujulikana, wala hawawezi kuonekana wao ni nani, wala wakaongea kitu kikasikika. Na mimi nataka ile jambo langu mimi, maneno mengine utaweza kuzungumzia pale. Lakini kwa njia hiyo hiyo unaweza ukaifunga hata kauli ya mtu. Kwa mfano unataka unapona mtu, mpo naye kwenye kazi, mpo naye kwenye biashara, mpo naye kwenye majukumu yenu, lakini unashangaa yule mtu ambao anakuwa na maneno fulani ambao hata kama akipeleka kwa bosi wenu au akipeleka kwa kiongozi wenu yanakuwa ni mambo yenye kusikika au yenye kueleweka sana. Kwa hiyo unaweza ukamtengenezea hii mtu ukafunga pale, ukaweka nia yako na ukaenda kufanya kama hivi nilivyokufanyia. Huyo mtu hawezi kuzungumza lolote pale isipokuwa litapuuzwa tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hii ni NADUA Online TV, usikose kusubscribe, like, share na comment. Lakini swali, ushauri, maoni mbalimbali unaweza kuwasiliana kwa namba hizi ambazo unaziona hapa. Lakini usikose na vitabu mbalimbali ili uweze kujipatia elimu tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.